Yes, msanii Harmonize bwana ameshare Insta story yake na miongoni mwa kitu ambacho ameshare siku ya leo ni malengo yake ya mwaka 2025. Sasa kwenye maisha kila mtu huwa na malengo yake binafsi ambayo kimsingi huwa mtu anajiwekea ama anakuwa ameyapanga kuyatekeleza kwa wakati fulani ama muda fulani. Sasa moja story ambayo Harmonize ameshare kwenye Insta story yake, that one nikaita pia ni story. Harmonize ameshare kwenye page yake ya Insta, through Insta story kwamba moja ya kitu ambacho anatamani sana mwaka huu, yani mwaka 2025, ni kupata mtoto wa pili na huyo mtoto atamuita Furaha. So akashare story Zubeda plus Nova wawe tayari kwa Furaha. Sasa Zubeda ni mtoto wa Harmonize, tunafahamu ule binti yake. Sasa Nova ni ule mtoto ambaye ni wa Posh Queen by the way. So Harmonize amekuwa karibu sana mtoto wa Posh Queen hivi karibuni, licha kuwa wawili hao mahusiano yao yamekuwa hayako sawa ama hawahusiani kabisa kimapenzi baada ya kila mmoja kuchukua 50 zake. So kwenye maisha ni kitu cha kawaida sana pale ambapo mapenzi huwa yanaisha na kila mmoja hufuata 50 zake, na hii ni kwa sababu tu ya kuweka pengine mambo sawa, ama ameona kwamba mimi na wewe sasa hivi hatuwezani, so bora kila mtu afanye michakato yake ama afuate stori zake zile ambazo zitakuwa zinamhusu. So Harmonize yeye malengo yake makubwa ni kuwa na mtoto wa pili mwaka huu. So mbaya kwa sababu fedha Harmonize anayo, magari yapo na vitu vingi vya kifahari Harmonize anamiliki. Na mwaka jana mwishoni kabisa alishare mjengo wake mpya ambao upo karibu ya Masaki. So kama vitu hanavyo hivyo basi ni right time kuongeza watoto. Let's say msanii kama Diamond ana watoto almost watano kama sikosei. Tiffah, Nillan, Dylan Hamisa Mobetto na Naseeb Junior, watoto wanne Diamond anayo. Alikiba ana watoto zaidi ya wanne na yeye pia. Samir Kiba Junior, yule binti wake wa kike, watoto wake wawili ambaye amezaa na mwanamke wake mkewe wa mwisho Amina. So sijui kama kuna mtoto mwingine, if I'm not mistake atakuwa na watoto wanne Alikiba. So hao ni wasanii ambao wana watoto baadhi ambao sisi tunawafahamu. So kutakuwa kuna wasanii wengine wana watoto nje hapa. Hata pengine wasanii wanaweza kuwa na watoto wa wengine ambao hawajaamua kuwaweka katika front of camera and front page za media kuweza kuwatangaza watoto wao. So Harmonize yeye ameamua kushare story yake ya mwaka huu kwamba anatamani kupata mtoto mwingine amuite Furaha, na amesema anataka mtoto wa kike, mtoto wa kike ndio furaha yake. Kwa hiyo tumpe hongera na tumtakie kila baraka njema katika malengo yake ya mwaka 2025, kwa sababu wanasema mtoto ni baraka. So unapopata mtoto ni baraka kubwa sana, lazima ushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hiyo ambayo amekubariki. Of course kuna watu wanahangaika sana kutafuta watoto, lakini mpaka sasa hivi wanaangukia pua. So hongera kwa msanii Harmonize, sisi tunamtakia kila laheri kwa malengo yake ya kutimiza kupata mtoto mwingine 2025 ambaye atafahamika kama Furaha. Cho, mimi naitwa Kasim, the great of all time and God.